Vikali uharibifu wa mali, akisisitiza kuwa sharti upinzani uepukane na uharibifu huo kwani ni kinyume na sheria. Matamshi ya Ruto yanajiri siku chache kabla ya pande zote za kisiasa kufanya mazungumzo, kila upande ukishikilia msimamo wake kuhusiana na masuala yatakayojadiliwa. Mwanahabari wetu Ian Keitani anatufungulia taarifa zetu.
Moja baada ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kudokeza kurejelewa kwa maandamano dhidi ya serikali iwapo mazungumzo baina ya mrengo huo na serikali hautafua dafu chini ya siku 30, Rais Ruto akionekana kumjibu Odinga amekashifu vikali uharibifu wa mali akidai kuwa ni kinyume na demokrasia na katiba ya taifa.
Haya mambo ya maandamano ambayo ituletea fujo, naamini ya kwamba kuna sababu ilifanyika, ndio tukubaliane kabisa once and for all ya kwamba there will be no more violent demonstrations in Kenya. Hatukuwa tumepata nafasi ya kusema. I think we are now agreed that there will be no more violent demonstrations in Kenya that destroy property, that destroy people's lives and that destroy our public property. Sisi wote tunasimama upande moja. Sisi ni nchi ambayo tunafuata sheria. Sisi ni nchi ambayo imesimamia katiba. Sisi ni wanademokrasia. Na sisi ni nchi ambayo tunaweka amani na tunaweka umoja.
Akizungumza katika ibada ya shukrani kwenye ikulu ya Sagana, Ruto amesisitiza kuwa serikali yake haitaruhusu maandamano hayo yaliyojawa vurugu, akiwataka viongozi wa upinzani kukomesha maandamano hayo. Huku upinzani ukipinga sheria ya fedha, Rais Ruto amesisitiza kuwa ukusanyaji wa ushuru utasaidia kustawisha uchumi wa taifa.
Jua Mzee Kibaki wakati alichukua usukani kama rais, tulikuwa tunakusanya bilioni 200 kama taifa. Akatuambia tulipe ushuru. Nyinyi mlisikia, nyinyi mnajua, lipa kodi. Hiyo ndio ilikuwa.